Kaka, kama kawaida tunashukuru Mungu, mambo yanaenda, mambo yanaenda, kumekucha.
Kama kawaida mambo yanaenda kabisa. Mm. Mm.
Nashukuru Mungu, timu imerudi salama kutoka Zanzibar na mechi za kirafiki timu imefanya vizuri.
Mm. Mm.
Ana ubaya Mgunda kafanya mema mazuri, tumeyaona.
Mm.
Inshallah Mwenyezi Mungu akimjalia kwa mbeleni pia na anafanya mengine mazuri zaidi.
Mm. Mzungu kawakimbia.
Manake hata mimi baada ya kuona ile clip ya juzi Zanzibar sijaelewa shida ni nini iko wapi, lakini naye mwenyewe kuna page yake alivyoandika vile na mengi yanazungumzwa.
Mm. Mm.
Lakini kama kiutaratibu kwa mimi ninavyoona mimi hapo mtazamo wangu amekosea.
Mm.
Hata kama kuna tatizo lilikuwa ilipaswa ukae chini na uongozi ambao ulikubaliana nao mwanzo, muone kuna shida gani. Kama muona yale ambayo mliokubaliana haieleweki, ndio unazungumza nao, lakini haipaswi uende kwenye grupu la wachezaji ndio uandike yale mambo. Tulisikia Ahmed anaongea, anasema alituma kwenye grupu la wachezaji. Hiyo sio vizuri, lakini na imani viongozi wa Simba wana busara, watazungumza naye, watamalizana vizuri tu.
Mm. Vizuri tu.
Vizuri tu, itaisha vizuri tu kwa amani.
Mbona inasemekana kwamba wamesema kwamba kuna kesi ambayo itafunguliwa hapo.
Ukivunja mkataba, ukivunja mkataba wa mtu sehemu yoyote tu, sio tu kwenye mpira, kokote hivi, lazima kuna makubaliano ambayo nyinyi mliowekeana. Kwa hiyo ina maana kama wewe umeenda kwenda kuyasikia yale makubaliano, lazima sheria ifuate.
Sasa mzungu kakosea wapi hapo, na akiwa akiangalia nafasi ya kucheza hapati, na wakati yeye alitegemea kija ataanza kwenye kikosi cha kwanza.
Unajua unapokuja Simba kuna watu wana uwezo, watu wana uwezo mkubwa. Mzungu sio mbaya, mzungu mzuri, sema yeye alikuwa na haraka. Haraka haraka yake nayo ndio hiyo ambayo inayomponza. Ilipaswa yatulie, aelewe pale kuna kocha mpya kaja Mgunda ana watu wake na pia ni mchezaji. Yule Zolamu alikuwa ni mtu ambaye muda mwingi anampa nafasi. Mgunda sio kama alikuwa anambania, hamna. Mgunda naye lazima alikuwa unaona kadi siku zingine naye anampa nafasi. Sema tu naye haraka haraka zake, na sijajua akachukua maamuzi yale binadamu labda ana vitu vyake mwenyewe, na maana akaona hapafai aondoke zake.
Kwa hiyo mnaenda FIFA.
Sijajua uongozi, unajua
Mnaenda FIFA, mnaenda CAF.
ndio maana sema sijajua uongozi, unajua uongozi hii timu ina uongozi bwana. Hii timu inafanya nini? Ina uongozi. Sasa sijajua uongozi wenyewe swala
Lakini kisheria si kwamba si lazima akafanya kosa, kama ni kosa kweli si lazima muende mkashtaki.
kifanya kosa kafanya kweli. Sasa ndio maana sasa uongozi wenyewe wana utaratibu wao ambao wenyewe wanaujua, na imani watakaa nao chini watamaliza mtu vizuri tu, haina shida hiyo.
Kama mnaenda kumshtaki lipi hapo? Kugeuka Mandonga, kupigana kule Zanzibar, ama akakimbia kambini?
Unajua kama ile clip ambayo imeenea sana ile yeye na Oprah, sijui yule Oprah yule baada ya kugombana, ni vitu vya kawaida kwenye wachezaji ambao mnakaa pamoja sehemu yote, hata maofisini watu pia kuna muda kuna kauli watu wanapishana, jambo la kawaida. Lile ambalo lilitokea lile ni jambo la kawaida. Mimi hata mimi kwangu mimi naona kitu cha sio cha kufanya kama yeye labda ndo aondoke kwa ajili ya nani ya hilo, hakuna. Yeye tu mzungu ana mambo yake na vitu vyake ambavyo kaviona Simba labda hawampi ama aondoke zake, lakini amani sheria itafuata mkondo wake.
Okay, Rogers, tunaelekea sasa kwenye michuano ya kimataifa baada ya mechi ya kesho kutwa. Baada ya hapo tunapanda ndege kuelekea kule Angola. Simba hii ya Juma Mgunda unahisi itaweza kwenda kupata matokeo kwa maafande? Maana wale Di Agosto wale ni maafande, ukumbuke.
Mimi sina shaka na timu yangu, lazima ni kauli kiasi kuna naongeaga. Mgunda kapewa timu juzi juzi tu hapa. Mgunda kaenda away kapata ushindi, kaja kaenda away kapata ushindi, nyumbani kapata ushindi. Tumeona game za majaribio Zanzibar yote kapata ushindi. Na huko unapokwenda game itakuwa sio rahisi sana. Unajua naye pia ile ni timu nayo pia imejipanga nayo. Lazima nayo ina nafasi pia ifuzu. Game itakuwa ni ngumu. Lakini kwa imani ya timu yangu, kikosi changu kilivyo, tutapambana. Inshallah Mungu akita neema zake pointi tatu kule zitapatikana.